Usijaribu hiyo kitu tena. Ati ndio
Eki karagusi.
Ah, ah, msipigane.
Nitakuchapa, kaa chini.
Hai,
Why you standing in front of me?
Hapana.
Why you touching me?
we.
Eh?
Ah,
Mbona unanishika?
mwache, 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 mwache.
Lakini hakuna kitu ilifanyika, hakuna hata kitu inaendelea. Hiyo siku tu ali request ya kuja tukakaa.
Ana request aje kwangu?
Yeah.
Kwa bedi yangu kwanza. Usi malaya huyu.
Mambo vipi, kama kawaida, this F001, your number one online channel where we educate, we entertain, and most importantly, we empower guys. If you're new here, you know we do it, like, subscribe, and definitely don't forget to share. Anyway, mambo ni mengi, masando machache. It's a fantastic morning. Quite sunny from this part of Nairobi. And if you're joining us for the very first time, feel at home. This is where you learn different things throughout different episodes. And we want to thank you very much for always keeping patient, for maintaining, and for always being here with us. And we don't take it for granted. It's a new day, new things, and you all know them. Whatever happened, happened. This was a brother who once sacrificed for the wife, thinking that all will be smooth. But yote tisa, kumi, you know what happened. I'm not in a position to judge either of them. That's why nimewatafuta sana, nikasema tukuje tupige story. Sijawaita vita, but mko na mtoto, of which there's still more stories about the kid yenye may happen, but they will explain it themselves. Na today it may seem like a happy moment, but 10, 20 years from now, mtoto akigrow will come to blame the parents. But before that, mimi nataka kupata tu their side of the story, of which I will start with the victim, who is the gentleman hapa. Thank you for coming. Najua imekuwa ngumu sana uweze kukuja, but vile tu nilikuwa na kuexplainia, things happen and it has happened. This was once your wife.
Mm.
Kuna swali tu wanapenda kuuliza wanaume, labda unipigie tu story kidogo, hali safari yenu pale ulimtoa, mmekuwa mkiishi vipi?
Yeah.
How has she been?
Mm.
Have there been red flags ama umekuwa ukiziona na unaziassume? Has she been the perfect wife you ever prayed for?
Mm.
Ama alichange siku gani? Yani all these things, because si mimi peke yangu nauliza, hata watu wengi wangependa kujua.
First, let me say due to heshima imefanya ni kama. Naona. So, secondly, speaking mahali tumeanzia na huyu msichana ni mbali, ni mbali. Tumetoka mbali sana na yeye. Nakumbuka tukipatana alikuwa anafanya kazi ya nini? Alikuwa anafanya kazi ya kuinstall internet.
Naambiwa uongeze sauti kidogo, usikike tu tafadhali.
Yeah. Sasa nikipatana na yeye, the first very time nikipatana na yeye alikuwa anafanya kazi ya kuinstall internet kwa nyumba. Unaona? Na vile hata ukiangalia hawa wasichana wanatembeanga, watu wanatembeanga wakiinstall ma internets kwa nyumba, long distances wana cover, matime wanaamka nini. So hiyo ndio alikuwa amekaa kwangu, alikuwa na group yake watu kadhaa wakaniinstalia internet. So mi nilibambika na yeye, nilifurahi sana na yeye sababu niliona anajituma, anajituma. Yaani kuamka sio kazi rahisi ile kuamka asubuhi alafu mida pia anarudi nyumbani jioni kujituma. Si hapo mimi nikampenda tu yani. Kwanza nilimpenda kiurafiki ile tukawa tu marafiki vizuri. Masiku zinaendelea tu kusonga kusonga tunajuana kwa dhati mpaka ikafika ile time nimetoka nataka niende sasa kwake angalau nijue anakaa wapi. Umeona? Nikamdadisia zaidi, nikamfuatilia fuatilia, nikapata mahali anakaa pia. Nikaona yenyewe mazingira anakaa sio poa. Sio poa kabisa. Sababu alikuwa na kigodoro kimoja, hana eti gasi, ana jiko ya makaa, alafu hata kiketi chenyewe ndicho hana, waona. Akaona okay. Ile yani sielewi kama unaweza furaha fulani unakuwaga nayo, yani kuna mtu mpaka una feel inafaa tukiungana kimoja tunaweza fanya kitu kubwa. Ona. Nikasema okay, mimi si kwamba ninayo lakini nina ule uwezo fulani ya kufanya maisha ibadilike angalau kidogo. Ona. Kwa zile pilka tukaingiana tukawa marafiki wa dhati kabisa. Hapo sasa sitasema ni kwa bahati mbaya sababu kitanda haitoi haramu. Tukazidi kujamiana tu hizi za kawaida, akawa na mtoto wangu. Unaona? Bwana mtoto wangu, nikaonelea sasa pia ni mtoto wangu na amekubali kunitotolea, acha nimchukue, nimweke kama mwandani wangu kwa nyumba. Sisi tukakaa naye sasa, ikabidi nimeenda safari tu mingi hapa nikamweleza, one two one two tumefanya mishe zetu, nikaona sio poa pia ana mtoto na wakati mwingine tena atoke aende kufanya shughuli zingine, hiyo ni kazi ngumu. Ndio hapo nikaamua kumwekea kile kibanda ambacho kwa sasa hata tukiongea nimeshakifunga.
Unaona? Nimwekea hicho kibanda ili asikuwe anatoka toka mida na pia mtoto kumweka kwa climate tofauti tofauti kila wakati. So poa. Unaona? Kamleta nikamfungulia hicho kibanda, anaendelea na pilika tu zake mdogo mdogo na hizo shutuma. Mimi hata singewahi dhania kwamba itafika mahali akuwe ana dhamira mbovu hivyo au potovu. Yaani alikuwa yaani ungeelezea hata wewe ingekupata situation kama hii, sijui ungefanya nini hata sijui. Unaona? Sasa hiyo ndio ilikuwa movie yetu mpaka hapo tulipofikia yani.
Na huyu Duncan ni rafiki yako wa karibu ama?
Duncan rafiki wangu wa dhati. Yaani ule urafiki mpaka unamuona huyu ni ndugu yangu huyu. Unaona? Tulikuanzia tumeanzia naye mbali. Duncan pia. Hata Duncan amekuwa kwa rafiki yangu kama bado sijapata mke wangu. Unaona? Sasa ilikuwa mimi ndio namzoea kumpiga support. Sasa aliniona ni kama ndugu yake mkubwa yani. Sasa kila kitu angetaka kudepend kutoka kwangu. Unaona? Na pia mimi singesita kumsaidia maanake nielewa ndugu wangu ana kiwango cha chini kile, lakini ningempiga support kwa kiwango fulani. Unaona? Sababu ikiwa kama ni Duncan anasema ananichumbia mke wangu, sio? Alafu mishe zingine mimi ndio bado namsaidia. Unaona? Kama kusurvive, kuishi, mara mingi, mara kwa mara mimi humuona sometime ili unaona kuna ule ambao unaweza sema acha mimi nifunikie rafiki yangu. Sitaki kumwanika hadharani kwa watu ama nini nini, lakini alichofanya mimi nitakianika tu. Unaona? Shughuli zake mingi ni msetu wa kutumia juani kama tu kawaida. Lakini ukiwa most of the time kwa internet utapata amejiandika kama forex trade, eti anafanya shughuli za kunini manyumba manini nini kuwadaa wasichana wengine wengine. Ona. Na hiyo ni shughuli yake kutoka kitambo. Sasa sikujua atafika mpaka aingie kwa mke wangu. Unaona. Sasa
Shida iko wapi? Uko na bwana mpole, mnyenyekevu, ana mambo mengi, mtu ako willing kusupport because I meet some most men see everyone willing a support mtu. Hadi ulisema ulimfungulia kioski, si ndio?
Nilimfungulia kioski ndio huyu Ya manguo, asi waste time kwenda kuzurura zurura kule nje, akae.
Ya manguo. Amekaa kwa hiyo kioski for how long sasa?
Hizi inaelekea sasa kama yeye angekuwa amekaa tungekuwa tumesema imefika miezi 7.
Is up. Okay, shida iko wapi? Ama don't you people love good guys ama shida iko wapi?
Okay. Siwezi kataa, ni baba mtoto. Acha niseme ya kwa afadhali, lakini si uko hapa sababu ya hizo stori zote, niko hapa sababu ya mtoto. Kitu ingine, asiseme kioski ya nguo, aseme tu kibanda. Juu nguo zenyewe unaweza kaa hapo, kuuza ni gumu. Alafu kuweka hiyo kioski si kumaanisha umenieka hapo milele. Ulini promise ndoa au kuni promise njela. Kuna Njela iko sababu hiyo kioski niende hapo kwa kioski.
Jeli iko wapi hapo?
Naweza shinda hapo kama sijauza. Sasa hiyo ni nini? Kuna huyu Duncan unasema eti wewe ndo uwe unamsupport. Sawa, sikatai hizo stori zenu, sijui venye mnasupportiana, lakini at least unamsupport, anakuja ananipea chenye anaweza. Tukisema saidi ya kitanda, Duncan ako sawa, alafu kuna wewe hapa.
Wewe ukizungumzia kitanda alafu unaniambia Duncan ako sawa, unamaanisha nini?
Ako sawa, namaanisha unakuwa stable kwa kitanda, yaani vizuri, alafu kuna wewe hapa ni kuchafua mtu.
So when ni sex ilikuleta kwa relationship ama ni nini? To cut to long story short.
Okay, sio sex ilinileta, lakini kwa ndoa pia kuna hiyo sex
Sijakataa ipo.
inahusika hapo.
Hebu wewe nisikize kwanza. Wewe unataka kuniambia utakula hiyo ngono milele?
Sitakula ngono milele.
Eh, nini ya maana hapo?
Sasa wewe ya maana ni gani unanipeanga? Ya maana ni gani? Ni hiyo kibanda hiyo yenye unaita nduka. Okay, wakiitwa wanaume wenye wamewekea mabibi zao nduka, wewe utatoka wenye ni boutique. Tembea hapa town, kuna maduka kubwa kubwa, yani maduka makubwa, nguo mzuri mzuri, alafu kuna hizi mitumba za Gikomba, na unasema umeniwekea duka ya nguo.
Si imeshinda nothing. Si ni biashara, si mtu huanza somewhere. Mnatakanga mwanze na millions, si mtu anaanza hivi chini. Kuna watu wameanza na mtumba za chini, akaenda kwa kibanda, kibanda, akaenda hivi, ikapanda, ikapanda hadi siku hizi ni watu wakubwa.
Lakini sasa sawa, sikatai watu huanza hivyo, lakini sasa si kumaanisha hiyo kioski aliweka akae kusema nduka ya nguo, nduka ya nguo.
Sina kukidhi.
Sidhani.
Ulitumia how much kufungua hiyo place?
I used over 100,000.
Au kulazimishwa,
Unadhani 100?
Kufungua, wewe unaniambia nini?
au kulazimishwa na si, basi si ulifunga au kulazimishwa, si kukuforce, si kukuforce, si
Sikulazimishwa aje? I did it for your best.
Sasa hata saizi hauko apologetic.
ulifunga. Umesikia niki No, I'm not. Kwa nini apologize? Nimekosea kwani? Niko hapa sababu ya mtoto, si uko
Huoni makosa yako. Mtoto
Huyu mtoto
hapa
ako wapi?
unaongelelea hata saizi Nairobi hii yuko.
sababu ya kioski.
Huyu mtoto unaongelea yuko.
Mtoto ako wapi? Hmm?
Mtoto nilichukua nikapeleka kwa mama Mombasa.
Ako wapi huyo mtoto? Mlipata na mamako?
Ni wangu.
Ni wetu, si wako, ni wetu, ni wetu.
Mtoto wangu hawezi kuwa na mama kama wewe. Mwisharati, awara, awe na wewe.
Basi yaku, mtoto si wa mamako, mtoto ni wetu.
Mtoto ni wangu. Mtoto sasa tukiongea, ndugu yangu yuko kwa mamangu. Kwa nini nimpeleke huko? Angalau kuangalia maslahi ya mtoto wangu. Sio.
Sasa huyo mtoto ndo amefanya niko hapa, si uko hapa kuwa eti apologize, eti nimekosea, eti nimelala na Dan.
Sasa kama huyu hataki kumtunza mtoto
Nililala na yeye na nikasikia vizuri, yeah.
ni sawa. We nende uendelee tu shughuli zako na yeye, lakini ukija hapa kusema eti umeniita sababu unataka shughuli ya mtoto hapa, mtoto nao sahau.
Basi naye mtoto utanipea cha lazima, mtoto naye utanipea cha lazima, na sikubembelezi na sio tafadhali.
Sahau. Ah,
Utanipea mtoto, tulipata mtoto sisi wawili.
mtoto upati.
Sawa basi, tutaona.
Haupati kabisa.
Utanipea huyo mtoto.
First of all, you are an irresponsible mother. Hajui kumshughulikia mtoto huyu. Waona? Hiyo yote mimi nimeassume tu.
Na kama sio hiyo story ya ndani, mbona huku unakuja huku unasema hapa nyuma mi ni irresponsible? Mbona hukusema nyuma?
Yeah, you are irresponsible. That's why sometime ukiona nikija kwa nyumba na bibi ya mtoto maybe vibanzi nini nini namletea.
Mbona huku una complain? Ushainiambia, ushai complain hapo mwanzo, ushai complain.
Sasa nitacomplain vipi? Nitacomplain vipi?
Sasa kama huku complain, mbona una complain saa hii?
Sababu watu ungenifanya niamini kwamba mtoto ako kwa situation nzuri.
Basi ufai kucomplain saa hii sababu eti stori za ndani zimeingilia.
No, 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 no.
Ufai kucomplain.
Mtoto umuoni. Huyo mtoto uko kwa mama saa hizi ametulia.
Uzuri najua mtoto tulipata sisi wawili, na mtoto haukumpata huko nyumbani na mamako.
Ya, sijakataa. Tulipata wawili, lakini huwezi zidi kukaa na mtoto wangu wakati hata unamkosea mtoto wangu heshima wakati sipo.
Naye mtoto nitampata, cha lazima na sio tafadhali.
Haya, wewe basi mpate wewe.
Nitampata mtoto.
Wewe zidi kumpata.
Mtoto ni wako, ulimpata peke yako.
Ni wangu. Ni wangu.
Sasa basi, si ungeenda uzae na mwingine kama ni wako?
So you are not willing hata forgiveness uombi.
No, siombi.
Na hata mimi simsamehi eti.
Kwani nimekosea wapi ndo niombe msamaha? Ati msamaha?
Na kusamea nini sasa?
Ndoa kioski.
Eh, angalau ipo.
Kwanzela ndo unasema ndoa ya kioski.
Angalau ipo.
Ndoa gani? Kioski gani?
Na hivi basi ukumbuke huyo mwanaume ambaye unafikiria tu kwa kichwa eti Duncan sijui atakufanyia nini.
Ndoa yenyewe ikiulizwa inasema je, unasema ndoa, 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 ndoa ni nini?
Si ni ndoa.
Angalia wenye wengine wako kwa ndoa.
Hata walianzia chini tu.
Niko kwa ndoa lakini nakaa reject and sacrifice.
Sijakataa walianzia chini.
Yaani nakaa tu kistatue, niko tu yaani na exist. Alafu kuna wewe unakaa hapa kusema kioski ndoa. Bro, nipee mtoto. Mtoto hukupata peke yako. Mtoto ni wetu. So nipee mtoto.
Eh, unataka umfanyie nini?
Eh. Si unipe uone chenye nitamfanyia.
Mtoto wangu upati.
Siwezi wasaidia, siwezi enda beyond that.
Yeah, mtoto wangu.
Nasema umepatia mama mtoto.
Mtoto nimempatia mama kutokana na malezi mabaya.
Swali, huyo mtoto ni wa mamake ama ni wetu?
Mtoto ni wangu.
Mtoto ni wetu.
Asawa, mtoto ni wetu.
Thank you.
Alafu mimi ndo babake.
Mimi ndo mamake. So wewe ndo utajua chenye utafanya. Either tukatane mtoto katikati, uende na pisi yako niende na pisi yangu, lakini siwezi kaa bila mtoto. By jioni namtaka. Yaani nimekupea tu by jioni, huyo mtoto namtaka.
Are you here threatening me?
Yes, of course.
Unani threaten tu ya mtoto?
Yes.
Aya,
Kwani utafanya nini Trite?
ni sawa. Kangu, kwa heshima tu ambayo ninayo hapa na kuongea tu kwa uwazi, mimi mtoto yuko kwa mamangu.
Mtoto nilimpeleka nyumbani kwa mamangu.
Huyu mwanamke hapa hata sijui nimuite nani, hajui kumtunza mtoto kitu cha kwanza. Na hofia hata saizi ni kuniambia ati nikuje nijichulishe chini nimletee mtoto, siwezi mletea sababu life yake iko at risk.
Hapo mwanzo ulikuwa una complain. Hizo complain mbona zinakuja saa hii?
Sababu nishagundua wewe ni nani, nishagundua.
Mtata, mtata. Mbona umegundua saa hii? Mbona umegundua saa hii? Mbona huku unagundua hapo mwanzo, saa hii ndo umeona ugundue? Bro, nataka mtoto.
Acha kunishika, sawa?
Nataka mtoto.
Acha kunishika.
Nimesema nataka mtoto. Kwani utafanya nini? Utafanya nini?
Baby girl, usimkasirishe.
Who is this?
Uona,
Ukikasirika unaweza fanya aje?
Pigana.
Ukikasirika unaweza fanya aje ufanye?
unataka kujua nitakachofanya wewe?
Yes.
Unataka kukijua?
Eh.
Ha?
Eh.
Msigombane isaidi. Kama vitu ni noma, baby girl, enda tu report tu kwa authorities.
Alafu nikiripoti.
Cause
Kwanza sheria yenyewe hufai kukaa na huyo mtoto kama hajafikisha 18. So kama unamtaka nipea mtoto nikae naye afike 18 years umkujie.
Nenda uniletee hiyo sheria hapa. Nenda uniletee hiyo sheria hapa, tuisome tujue.
Alafu ulikuwa una take responsibility gani ya mtoto?
Sifai kukaa na mtoto hapa. Oh, kumgharamikia mtoto mpaka alipofika unaniuliza nimemgharamikia nini?
Ulikuwa unamgharamikia nini? Ulikuwa unamgharamikia nini? Hizo coins.
Unajua nguo anavaa, unajua nguo
Coins,
unaona
anavaa inakosti pesa
ah, hizo coins na hizo
mnaona pale
ngapi?
mitusha alikuwa anavaa.
imefika, mi naona tu muinvolve muinvolve tu wazazi.
Hizo coins ndio unasema ulikuwa unamgharamikia.
Mkubwa hapa, involve tu wazazi.
Yes.
Kama wazazi wataketi chini, solve mambo ya mtoto. Hata mimi hapo siwezi.
Huyu nani?
Lakini hapo kwanza akise eti bro, usijaribu hiyo kitu tena. Eti ndio
Eki karabusi.
Ah, ah, msipigane.
Chai mi.
Nitakuchapa, kaa chini. Why you standing in front of me?
Hapana.
Why you touching me?
We,
Eh?
Ah,
Mbona unanishika?
hebu niache.
mwache, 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 mwache.
Niache.
Mkubwa, mwache, msipigane.
Mtoto.
Fanya hivi.
Mtoto ni wako.
Mtoto.
Ni wako ama ni wewe?
Mwache tu, mwache. Sitaki niumie zaidi, mwache tu tafadhali. Baby girl, usiongee chafu, acha zaidi, mwache tu, mwache.
Eh?
Keti tu chini. Keti, keti tu. Keti hapo baby girl. Keti hapo pale nilipo. Mwache tu mkubwa tafadhali. Keti tu kwa heshima yangu tu. Keti tu hapo. Usikuwe kichwa ngumu baby girl, huwezi pigana mwanaume. Acha tu tuite wazazi ndio waweze kusolve hii kitu. Guys, hata mimi hii saa siwezi juu siwezi kuambia ulete mtoto sijui vile alikuwa anachunga. Till next time guys, nikate tu hiyo kitu siongei tena.